Lizzy hapa. Ninakukaribisha kusikiliza kazi yangu mpya inaitwa kwa jina la Ua. Mbona wenge sijalewa na yumba Nimedata na kaboy sisi bure ni chumba Lete moja nigongewe mama muuzaye. Mimi nataka ni mchana sije kupuuza Bwana, usikose kusikiliza hiyo kazi.
Kubwa zote kupitia kwenye kiwanda kizima cha burudani, what's going on, nini kinakuwa kinaendelea huko kupitia Bona TV, ndio sehemu pekee ambayo inakupa mchongo mzima wa kuweza kuyafahamu yale mengi ambayo yanatokea kwenye burudani. Mimi naitwa Slay Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid. Tuko na bidada Lizzy ambaye ana jambo lake kaja kulitambulisha rasmi kwa mara ya kwanza kupitia Bona Exclusive. Ana nini huyu? Kuna vingi ambavyo hatuvijui kupitia yeye, inawezekana vikawa surprise kwako, lakini tuko naye ambaye ataweza kutusanukia kila kitu ambacho kinamhusu yeye kwenye maisha yake halisi, lakini pamoja na kwenye kazi. Ni aje?
Safi.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Shwari?
Shwari.
Tumsanue ambaye anatuangalia, tunamwangalia Lizzy. Lizzy ni nani?
Lizzy ni msanii wa music ambaye amekuja. Yeah, kwa hiyo amekuja kufanya mapinduzi ya muziki. Yeah.
Kwenye game mpaka sasa hivi tunaongea, takriban ni miaka mingapi ama muda gani upo?
Yaani miaka ya kwanza au inayoendelea?
Miaka ambayo umeanza mpaka sasa.
I say nimeanza muziki 2018. Yeah, kwa hiyo 18, 19, 20, 21 mwezi wa kwanza ndo nimeachia rasmi.
Miaka 4 hiyo.
Yeah.
Cause miaka 4 ni mirefu, lakini pia ni mifupi, kwa sababu kuna mwingine anakuambia mimi nipo kwenye game miaka 20, lakini hata nafasi ya kupata mtu akamfanyia interview hajapata. So nini ulikiangalia ama kitu gani ulihisi kwamba Lizzy na fit kukaa kwenye mziki na nitafanya mziki?
Kwanza niseme ni kitu ambacho nakipenda toka niko mdogo. Na nimekuwa pia katika mazingira hayo kwa sababu mama yangu alikuwa anaimba. Kwa hiyo ilinivutia kumsikia mama yangu na pia nilikuwa navutiwa na Jide pia ninavyomsikia. Kwa hiyo na ukiangalia nilikuwa nikiimba mama ananiambia si ukafuata kipaji changu, anaweza, unaweza mwanangu kama mwanamuziki baadaye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekaa akilini na kusema kwamba nitakuja kufanya muziki. Kwa hiyo toka mdogo ilikuwa ni kazi yangu. Nachukua makaunta yangu, mimi kazi yangu ni kuandika andika tu copy za watu nini. Basi ndo nilianza hivyo. Kwa hiyo kila mtu akawa anajua kwamba nyumbani ya kwamba Lizzy ana uwezo wa kuimba.
Mamako alikuwa anafanya mziki wa aina gani?
Taarabu.
Ni msanii gani tunamfahamu ama?
Mamangu sio kama ni alishai labda kuwa maarufu sana. Hapana, hakuwahi kuwa maarufu, ila alikuwa maarufu, umaarufu wake ulikuwa kwenye zile live performance. Yeah, sio yule mtu ambaye alitoa labda nyimbo ikaenda mitandaoni wapi wapi.
Kwa mara ya kwanza ngoma yako ya kwanza ambayo unaiandika ilikuwa inaitwaje na nani aliandika na idea ya hiyo ngoma yako ya kwanza ilikujaje?
Kwanza niliandika ngoma nyingi hapo mwanzo mpaka sizikumbuki, ila niongelee tu baada ya kupata management ngoma ambayo nimeandika ilikuwa ni Nigande. Na niliandika mwenyewe na idea nilikuwa nayo mwenyewe. Yeah.
Kutoka ni gani mpaka sasa Ua, ni ngoma ngapi umeachia hapo kati?
Nimeachia ngoma tatu na ua ya 4. Yeah.
Okay. Historia fupi tumeipata, sasa tuje kwenye ua. Ua, mtu akisikia ua anaweza kahisi ua lile, ua lile, ua kuna mtu ameua, ua labda ameimba kaua sana, ua lakini kavaa kaua. Yaani ua inakaa kila sehemu. Ua ambayo umeikusudia wewe kwenye ua, hii ngoma ambayo tunaizungumzia ni ua ipi?
Ua ya kuua.
Ua.
Yeah, sio ua kama ua, ya kuua, yani kuua mtu.
Ua.
Yeah, yani ndio kama hiyo.
Yaani unaua mtu. So kuua labda kwenye mavazi.
No, yani ndio kama hivyo, yani sasa nimezungumzia ya kwamba nimekutolea mfano ambao upo ya kwamba ya kuua, sio ua, ni ya kuua yani. Yeah. Na ni ya kuua yani hata unaweza kumwambia ua tu mtu fulani unamuelewa, si uwe tu wewe mwambie yani. Yeah, ndio kama hivyo nilichotumia mimi.
Unaposikia mtoto wa kike ameingia kwenye mziki, unaweza ukajiuliza maswali mengi sana, kwa sababu asilimia nyingi ya wanamziki ni wa kiume. Halafu pia watoto wa kike wanapitiaga changamoto nyingi sana mpaka kuja kutoka na kufanya vitu vizuri. Labda vitu gani ambavyo ulipitia ama changamoto gani ulikutana nazo mpaka leo tuko hapa Lizzy tunapiga story?
Kwanza changamoto ni nyingi sana. Mimi nishapigishwa benchi vya kutosha, nimekaa kwenye mastudio mpaka nikaa sasa sitamani tena kufanya muziki. Na pia nishawahi kupata management, yani mtu anakuambia kwamba nahitaji kumsimamia msanii, unapelekwa, unafika pale, baada ufanye kilichokuleta, unapewa interview, unaambiwa uanze kucheza, Unakiwa na mziki, cheza kwanza, twerk ni kuone. Kwa hiyo vitu vingi sana. Yeah, kwa hiyo changamoto ni nyingi sana nilizokutana nazo mpaka yani ilifikia stage nilikata tamaa. Mwingine unaenda anataka msanii anakwambia sijui nikupeleke sijui Bariadi tukaloge sijui nini. Yaani anataka sasa kuingiza kwenye ushirikina uliopitiliza. Maana yani sio kidogo, yani ni sana. Yeah.
Okay, wakati upo nyumbani na mimi unaangalia wasichana wenzako ambao wamekutangulia kwenye game au pia ambao wanafanya vizuri zaidi. Msanii gani wa kike ambaye unamwangalia sana?
Kiukweli namwangalia sana Jide na Maua Sama. Yeah, ndo napenda kuwaangalia sana. Japo pia wengine unajua nafuatilia mziki wote mimi, waga sichagui mziki. Ila kwa wale watu ambao nawaangalia sana, naweza nikasema ni Jide na Maua Sama.
Okay, kwenye ua, yani umeongelea kuua ile ua. Umemuongelea mpenzi wako kwa ambaye hajaangalia ua ili tumhamasishe akaangalie na kusikiliza. Umemuongelea mpenzi wako, umeongelea mapenzi ama umeongelea kitu gani yani in deep kule kwenye ua?
Ile ngoma inahusu mapenzi. Kivipi? Ya kwamba ni mdada anampenda mwanaume, lakini kufikisha hisia zake imekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo anafikiria anywe pombe alafu ndo akaseme. Kwa hiyo sasa hiyo kusema kwake hiyo, mimi ndo nimesema ua. Yaani kwa hiyo aue yani. Yeah, ndio maana tumeweka hilo jina. Yeah.
Umezungumzia pombe, unapiga nini?
Hamna.
Okay, drama ni nyingi sana hususan kwa wasanii wa kike. Tunaona kwenye mavazi, kiki kiki, unaona mara leo unasikia huyu kadate na huyu, mahusiano yako wazi. Kipi haswa ambacho unakiangalia na kusema kwamba da ndo naanza lakini sitaki mimi nije kufika stage hii? Kipi hasa kinakukwaza ambacho kinafanyika kwa wasanii wa kike alafu mwenyewe hutamani kuja kukifanya hicho kitu?
Mimi sitaji sana kuwa mtu wa drama nyingi. Yaani ndio kitu ambacho nasema Lizzy hata kuja kuwa nacho. Au kama kuna drama itakayo kuwepo basi itakuja kwa sababu. Lakini sitegemei kuwa msanii wa drama.
Kama mwanamke, sawa, tumeona baadhi ya wasanii wa kike ambao sio kwa uchache wamekuwa wakifanya vitu vya tofauti. Mfano, Nandy kaanzisha Nandy Festival. Kitu gani umeplan ama unawaza kwamba mimi naweza nije na idea hii hapa kama ya kike ili tuweze kusonga mbele wanawake? Kitu gani ambacho cha kwako special?
Vitu vipo, tuna plani vitu vingi na management yangu, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ndio Lizzy ndio anaelekea kukua. Kwa hiyo tunangoja kwanza niendelee kupiga hatua nyingine, alafu tutafanya hivyo vitu kama Nandy Festival nini kama yeye alivyofanya, vitakuja kutokea tu na pengine inaweza kaja ikawa tofauti. Yeah.
Hivi tokea umeingia kuachia ngoma zako hivi kwa mganga umeenda mara ngapi ili kuboost ngoma?
Hamna, hatujaenda. Upako.
Unaenda kwa upako. Piga upako.
Yeah, upako. Mungu kwanza bwana.
Alafu ukaachia.
Yeah.
Wewe kusafishwa nyota.
Hamna, Mungu tu peke yake anatosha. Mungu fundi.
Kweli? Hauna challenge.
Sina. Angalia. Au kwa sababu umeona ki profile hivi cha juu nini kikoti huwezi kuona. Sina.
Hauna challenge.
Sina.
Collab ipi ambayo unaitamania saa hizi kwamba da nikipata pale na mimi nitaua?
Natamani kufanya collab na Barnaba. Yeah, iwe kubwa yani nadhani nikipata hiyo nitakuwa nimenyoosha sana. Yeah.
Barnaba pengine anakuangalia na mimi nitajitahidi nimtumie link. Nimwambie bwana sikiliza kuna ujumbe wako. Unamwambia nini?
Namwambia tu yani ya kwamba Lizzy muda wote hata kumtafuta kama kakaangu tukafanya collab naye. Naamini Mungu atabless itakuwa kubwa.
Okay, kitu gani ambacho sasa hivi unakiangalia watoto wa kike mnaua sana Bongo yani? Ambacho anasema yes, watoto wa kike sasa hivi tunaua. Yaani tunaua. Kitu gani?
Nadhani ni ushindani tu wa muziki umekuwa moto moto yani. Kwa hiyo yani kila mtu huyu akiachia huyu kaachia, kwa hiyo imekuwa kuna vurugu, kuna amsha amsha. Yeah.
Nikuulize swali la kizushi. Zuchu ana show, Anjella ana show, afu nataka uende sehemu moja. Yaani huko unapoenda yani ni zote time moja yani zinafanyika.
Yani ya kwamba nichague sehemu moja ya kwenda.
Yaani Zuchu anapiga pale, Anjella yuko pale. Afu unatakiwa uende sehemu moja, uchague.
Nitaenda kwa Zuchu.
Kwa nini?
Ni basi tu. Si nimeambiwa nichague sehemu moja lakini yeah, kuna huku na huku, nitaenda huko.
Okay, kuna kitu ambacho natamani kukizungumza Lizzy kwa watu ambao wanatuangalia saa hizi, mashabiki zako tayari, una kipi cha kuambia?
Kwanza tu niseme nawapenda sana na pia nawakaribisha kusikiliza kazi yangu mpya inaenda kwa jina la Ua. Ua inapatikana kwenye app zote na namaanisha platform zote za music inapatikana hapo. Na pia kama bado hajanifollow, Lizzy anatumia Instagram, natumia @lizzy_tz. Na pia ninatumia YouTube channel. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukanifollow kwa LIZ_Lee ya LEE.
Tumeua.
Yeah.
Lizzy tumeua naye alafu baadaye tumetisha kama ambavyo umemsikiliza. Kaongea vingi ambavyo vinamhusu, lakini pia kwenye kazi pia vimeingia. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau ku like, ku subscribe na ku comment uwe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.